Now to sports, where Harambee Stars midfielder Timothy Noor Ouma, who plays for Polish club Lech Poznan, hosted a charitable event at Dagoretti Muslim Primary here in the capital, especially in Kawangware, Nairobi County, in a heartwarming gesture of giving back to society. Now partnering with Mishono Foundation, Ouma's newly established Timothy Noor Foundation organized the event to support aspiring young players ahead of the Christmas season. The event focused on community uplifting, providing meals to families and distributing footballs and jerseys to local youth teams. Ouma has risen to prominence in Kenyan football, marking his mark with Harambee Stars and moving on to the Polish team.
Him hatungekuwa na mtu wa kucelebrate.
Community ndio imenilea na imefanya nikakuwa hapa. Nime use all these pitches around Kawangware na Dagoretti. So for me na give back through kuonesha kuna hope. Kuna hope hata kama ni si kila mtu anaweza afford the small things, hizo mafuta, unga and all that. So for me ni kuonyesha tu kuna hope.
Ina inspire kwanza vijana ambao wanachipukia, wanaangalia kama mwenzao anaweza, au akiweka bidii pia watafika hapo, au wengi mtaani waweze kujiendeleza kimaisha.
Babu ametoka hii mtaa through football. So kitu tuna tend ku encourage ni watu wadogo wenye wanafeel wako na talent, wanataka kucheza ball, wanataka kupursue career ya football, ndio tunataka consider most, because ukiangalia hata timu mingi za hii mtaa yetu tumekuwa tukiwashughulikia in terms of jerseys, bibs, cones.
Nimefurahia tangu sijaiona hivi, ndio nimeona siku ya leo. Hata nimetamani sana kijana yangu pia akuwa haraka aanze hiyo mtindo, sababu ni mtu mwenye anapenda mchezo sana, anapenda ball.